Karibu ndugu mtazamaji katika chaneli yako pendwa ya Jicho la Tanzania. Siku ya leo napenda kukukaribisha katika makala ambayo inaenda kuangazia katika mkoa wa Mara, ikiwa ni siku 16 za maadhimisho ya kupinga ukatili wa kijinsia duniani. Taasisi ya Jicho la Tanzania Organization pamoja na taasisi mbalimbali zinaungana na serikali kupinga vikali vitendo vya ukatili wa kijinsia. Jicho la Tanzania Organization limebahatika kuwatembelea wanawake katika mkoa wa Mara waliotendewa vitendo vya ukatili wa kijinsia, vitendo ambavyo ni mwanamke kuoa mwanamke mwingine. Jicho la Tanzania Organization linapenda kuwakaribisha Watanzania wote kuungana kupinga vikali vitendo vya namna hiyo, vitendo ambavyo vinamkosesha mwanamke haki yake ya msingi ya kuchagua mume ampendaye, lakini vitendo ambavyo vinamkosesha mwanaume haki yake ya msingi ya kuchagua mke ampendaye. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii uweze kuwasikiliza wanawake wahanga wa vitendo hivyo. Ungana nami, asante.
Yeye anasema anaitwa Wankuru, na mimi kama nilivyojitambulisha naitwa Daniel Akumu, katibu wa JTO mkoa wa Mara. Tumefika kwa bibi huyu kwa ajili ya kupata taarifa ama kwa jinsi ilivyozoeleka katika mkoa wa Mara kuna ndoa aina ya nyumba ntubu. Sasa tumefika kwa bibi huyu kutaka kujua hii ndoa ya nyumba ntubu yeye aliingiaje, aliitumikiaje, anajisikiaje na anashauri nini jamii kuhusiana na ndoa ya nyumba ntubu. Una miaka
Miaka gyongyontamanye.
Miaka anasema hawezi kuikumbuka na umudogo no watetero mokake.
Hata gontamanye.
Na nilikuwa namuuliza muda alioolewa, anasema hakumbuki, anasema ni zamani. Uwe ni mwagotetere no mosacha ama no mukungu?
Nomukungu lakini bono musacha antetere. Akure hata we.
Okay, yeye anasema aliolewa na mama, lakini kwa bahati mbaya huyo mama aliyemuoa naye alishatangulia mbele ya haki. Tunatoto tebiga ching'ombe nirenga wateteyo
Ng'ombe nane.
ng'ombe 8. Ona abana barenga
Nina vana vatatu vene, vasubati vaviri na mumura umwe.
batatu nomumurumwe. Aha. Anasema aliolewa na ng'ombe 8, ana watoto watatu, na katika watoto watatu hao ni kijana mmoja. Wona goko gukuru otetero yekyo mahendo wenweri mbuya umukungu kokotatu mukungu onde au mbubebe.
Ntamanye mbe ntamanyire mbe.
Twamanyire.
Mpaka sasa mbe twikae na mbungwa nacha kusia hano vene.
Nilimuuliza kuhusu kuolewa nyumba ntubu, kwa maana ya mama kumuoa mama. Anasema yeye wakati anaolewa hakujua vizuri, amekuja kujua hivi karibuni, lakini pia anasema sio vizuri sana.
Kana mbe mbuyire kana mbe nikai nukikone sasa mbe nikai. Bono na vachukuru.
Na abachukuru na barenga.
Avachukuru vumura varenga vamura vatatu. Vana vaviri vateta, umwe tavateta.
Yeye anasema ana wajukuu watatu, mjukuu mmoja ameshaoa na mwingine hajaoa, lakini hali yake ni ya ulemavu kama mnavyomuona alivyokaa. Bibi huyu ni mlemavu, na katika ulemavu wake pia inapelekea yeye kupata shida kubwa katika mahali hapa anapoishi na kazi zingine kwa ujumla. Kwa hivyo anasema ni hali isiyokuwa nzuri, maana hata wazazi wake walimfanya hivyo kwa kutegemea kwamba ni mlemavu na hawezi kuolewa na mtu yeyote.
Kanambe mkumbuke huyo andete kulu wetu tante gintu hai nigo bene nare nkuteseka teseka igo.
Ni kwamba hao hawawajali na hakumwachia, kwa mfano marehemu hakumwachia chochote. Kwa hiyo anabaki kuhangaika vile vile kama alivyo peke yake. Kwa hivyo anaona kama ni madhaibu makubwa na jinsi ambavyo anaona anahangaika na hana msaada wowote tena.
Igo rero kama nchincheru kehera bene.
Ni chincharu. Anasema namuuliza kwamba kwa mfano mtu akienda kuoa nyumba mboke, yani mwanamke kwa mwanamke, mahali inayotolewa inalingana na mahali ambayo kijana anakwenda kumuoa binti. Bibi anasema hapana, anayekwenda kuoa nyumba mboke anatoa mahali nyingi.
Abamwe bagoteta hata na abagaka.
Bono ekyo kubora sasa kukuso gatibia iritongole noiga kuhusu nyumba mboke no kabate bagendere kotetana igo au no kabate batige.
Bono nabiene baramanya bono monto mbakani ntameka bakani.
Wenu mwanzo no buri kangana ne mbebe. Kwa hiyo kwamba ne mbebe. Bibi anasema kwa kipindi cha sasa swala hilo sio zuri, hivyo anaishauri jamii waache kufanya hivyo kwa sababu jambo hilo sio zuri, maana kuna vitu ambavyo hauvipati kutoka kwa mume wako kama mume wako halisi. Hivyo anaishauri jamii iachane na hiyo mila potofu ambayo imeshapita na wakati. Yeye ulifanyiwa hivyo kwa kipindi hicho bila kujua.
Mimi naitwa Maria Matiko, napoishi naishi kitongoji cha Kigonga. Watoto nina watoto watano. Nilipoolewa, niliolewa nyumba mboke, nyumba ntobo hiyo ndio mnasema. Ukizaa mtoto wa kiume huwezi ukaolewa nyumba mboke,
Kwa nini?
kwa sababu umepata mtoto wa kiume. Sasa si unafuata maamuzi ya wazazi. Mzazi akikwambia kwamba unaenda hapo ndio unaenda. Hasa nyumba mboke si unaolewa kama hauna mwanaume au unapewa au unachagua mwenyewe.
Yule ambaye anataka kuoa mwanamke.
Unachagua katika kwenye familia ile ile uliolewa au wazazi wanakuchagulia, wanakuletea. Sasa unajua mambo maisha ya kuolewa na nyumba mboke na nyumba na mwanaume ni tofauti, kwa sababu mwanamke yani kila kazi unajituma, lakini ukiwa na mwanaume haujitumi, maana yeye anafanya yeye. Yani kama nyumba mboke inabidi wewe unajitegemea mwenyewe.
Sasa
Ni kuzaa naye yani familia. Sawa anafanya kama yani kutunza familia, kuenda shambani nini, lakini kumiliki ile familia hawezi.
kwa nini haruhusiwi kumiliki familia?
Sasa hawezi kumiliki familia kwa sababu ile familia ni ya mwingine.
Labda
Kama kwa kuolewa kwa nyumba mboke hiyo. Sasa si huo unaolewa, yani wanafanya sherehe kama ile mwanaume anapooa mwanamke wanasherehekea sherehe hiyo hiyo.
mtu anataka kufahamu.
Mi kwa kweli sikuona eti kwamba anga tunaingia ukumbini mara nini. Mimi nilipoolewa nikaja nyumbani jumla, mimi mambo mengine hayo sikuyaona. Ukishapewa mwanaume huyo huyo si ndio unazaa naye tena, hauzai tena na mwingine. Maana mali ni ya yule mama. Si anaoa mke wake sasa wa nyumbani kwa mama yake. Najisikia vibaya kwa sababu yule sio wa kwako. Unaweza ukasema kwamba unajisikia vibaya, unakuta wazazi hawapendi. Hata akiwa ni ng'ombe 5 au ng'ombe 10, hata wa nyumba mboke anaolewa hivyo hivyo. Ni mabaya kwa sababu kila shida ni wewe inayotegemea.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi.
Sasa ingekuwa una mwanaume sasa ingekuwa mnasaidiana kila shida. Huo mfumo uishe, Wao wanaolewa na wanaume, lakini mtoto hayupo ambaye atasema kwamba naolewa nyumba mboke, labda wazazi waamue ndio aende, lakini hawataki kuolewa nyumba mboke.
Naitwa Daniel Mwita Akumu, mimi ni katibu wa Jicho la Tanzania Organization. Hili shirika letu ni shirika ambalo linafanya kazi na serikali, yaani tunaisaidia serikali kutekeleza ile miradi ambayo imeletwa kwa wananchi, lakini pia tunapingana na zile mila potofu, lakini pia na hata zile mila ambazo tunaziona ni changamoto katika familia, kama ambavyo mmeona katika mahojiano ya hawa bibi zetu na mama zetu ambao wamesha athirika na mila ya nyumba mboke au nyumba ntobu. Hii mila kwa mkoa wa Mara ipo na inaathiri vitu vingi katika mifumo ya kifamilia, na tumekuwa tukiiona na tukiisikia na hata tukiishuhudia, na hata ndugu zetu pia na wadogo zetu, dada zetu wamepitia katika changamoto hiyo. Sasa taasisi yetu ya Jicho la Tanzania Organization, kwa kifupi inaitwa JTO, tunajikita katika masuala mbalimbali yakiwemo kupinga ukatili wa kijinsia, madawa ya kulevya, mila potofu na kuielimisha jamii ili iondokane na vitu vile vyote ambavyo ni vibovu katika jamii ama havisaidii jamii kupiga hatua. Chanzo cha mila hii tunaposema nyumba ntobu au nyumba mboke ni kwamba ilitokea hapo awali kwa simuliza wazee wetu ya kwamba alipoolewa mwanamke alafu akaenda akazaa watoto wa kike tu, kama hakubahatika kupata mtoto wa kiume, huyo mama atalazimika kuoa mwanamke mwenzake kwa lengo la kumzalia watoto ili apate familia. Maana waliamini ya kwamba watoto wa kike wote wanaweza kuolewa na kuondoka katika familia na hatimaye wale wazazi wakabaki bila mtu. Kwa hiyo mila imekuwa endelevu kwa muda mrefu. Hivyo mama ambaye hakuzaa mtoto wa kiume alilazimika kutafuta mke na yeye anamiliki na anamtolea mahari sawa sawa na kama mwanaume anavooa, na mahari yake inakuwa ni kubwa, kwa sababu kabisa anajua kwamba mimi nimeolewa na mama na yeye ndiye anaweza kunichagulia mume wa kuishi naye ama mimi nichague. Mara nyingi imekuwa tatizo, maana anachukuliwa kijana wa familia ama wa ukoo ama rafiki, anakabidhiwa huyo mama kwa lengo la kumtunza na kumzalisha watoto. Baada ya hapo, familia inapokuwa kubwa, kijana yule hataweza kuitwa baba wa familia hiyo. Yeye atajulikana kama mlezi tu, lakini bado mmiliki wa familia hiyo ni mama aliyemuoa mama mwenzake. Ndio chimbuko na chanzo cha kupatikana kwa nyumba ntobu. Hiyo mila imetuathiri sana. Pia hao akina mama wawili ambao tumefanya nao mahojiano na kuchukua historia yao ni walemavu wote. Kwa bahati mbaya ni walemavu, na chanzo kikubwa ni kutokana pia na ulemavu wao, ya kwamba hawa sasa ni kama hawana faida na wazazi wao, wakaamua kuwapeleka nyumba ntobu ili kusudi wawape chochote, maana hata wakikaa hawawezi kuolewa. Hivyo hawa akina mama wanalaani hicho kitendo, kwa sababu mpaka sasa wanahangaika na familia bila msaada wa aina yoyote na bila msaada wa yule mama aliyewaoa pia. Na kwa bahati mbaya hao wote walioolewa na akina mama, hao waliooa akina mama wameshatangulia mbele ya haki, hivyo wanapitia mitihani mikubwa, changamoto za maisha. Hivyo mila hiyo inawaathiri sana hawa akina mama, licha ya kwamba unavyoweza kuwaona katika hali ya mazingira, kimsingi hawamudu mazingira yale, hawana uwezo wa kwenda shambani, hawana uwezo wa kufanya shughuli zozote, hivyo wana changamoto ya kimaisha, na ndio maana wanalani, wanasema mimi watoto wangu ama vyovyote itakavyokuwa ndugu zangu wasije wakapitia hii hatua ya kuolewa nyumba ntobu. Hivyo ninaomba sasa jamii yote ya Kitanzania tukiwemo mkoa wa Mara tushirikiane, tushikamane na Jicho la Tanzania Organization ili kusudi tuhakikisha kwamba tunatokomeza hizo mila zote si rafiki kwa jamii na hata kwa taifa letu.
Ili kusudi mwisho wa siku tuwe na kizazi kilicho imara, chenye maadili mazuri, kinachoweza kufanya kazi kwa kushirikiana, kwa kuelewana na hatimaye taifa lisonge mbele.
Makala hii imeandaliwa na ndugu Lecho Nkingu, katibu mkuu wa Jicho la Tanzania Organization, kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa wa Mara na kuletwa kwenu na Musa Mzopola, afisa hamasa Jicho la Tanzania Taifa.